Kwa Yanga wanaweza kafaidika kwa kelele na vurugu na kuto kustahimili kwa mashabiki wa Simba pamoja na wachama wake.
Yes.
Watu wa kuitetea Simba, yani wana Simba wenyewe, nao pia wanajikuta wamegawanyika. Wanaitaka Simba wacheze nao siku ya wananchi. Yani mashabiki ndo wanaoumia. Wanasema isei ni dharau. Hicho ndo kilichowauma zaidi. Kwa hiyo Simba wanaumizwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yani vitu vya nje ya uwanja vinawatoa sana Simba mchezoni.
Bana, taarifa kubwa ambayo ipo hivi sasa katika klabu ya soka ya Simba ni juu ya baadhi ya wanachama lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba kutaka ama kumtaka mwenyekiti wao Murtaza Mangungu aweze kuachia ngazi, wachaguliwe watu wengine ambao wataweza kurithi nafasi yake. Mimi ni Castor Elias, mwenzangu ni Peter Luse, tukizungumza hili kiundani zaidi. Nimewaona mashabiki wanachama wanalia, wanasema Murtaza Mangungu ni msaliti. Hapo imekaje?
Mimi naona maoni yangu kwa Mangungu wamemjua msaliti hii miaka hii ya mwisho mwisho kufikia leo, sio?
Sasa siku za mwizi 40
Walikuwa wanamhesabia.
walikuwa wanamhesabia.
Anyway, mimi nadhani Simba wanajichelewesha wenyewe kwa maana kwamba wana kazi kubwa sana ya kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Na kwa sababu msimu huu uliokwisha hawajamaliza vizuri kulingana na matakwa yao wenyewe. Mwanzo Simba Sports Club walituambia wanajenga timu. Lakini kujenga timu imeenda kucheza final ya Confederation Cup, ushanielewa.
Wakavuka malengo.
Alafu huku tena maana yake wakawa washindi, wakawa watu wa pili kule.
Wa pili.
Lakini huku pia wameshika nafasi ya pili nyuma Young Africans. Yanga wakitwaa uchampioni mikononi mwao. Hicho ndo kilichowauma zaidi. Kwa hiyo Simba wamekuwa ni wadhaifu sana, wanaumizwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani vitu vya nje ya uwanja vinawatoa sana Simba mchezoni. Ngoja, Ally Kamwe ukimsikia anaongea kitu, mashabiki wa Simba hasa, siwezi nikawasema viongozi kwa sababu viongozi wamekuwa ni watulivu sana, na hizi kelele unazisikia Castor ni kwa sababu viongozi wa Simba wamekuwa kimya, hawataki kuzungumza. Pengine wanataka maneno matendo yazungumze zaidi. Lakini sasa Yanga kupitia Ally Kamwe wakiunguruma, let's say wamesema wanaitaka Simba wacheze nao siku ya wananchi. Yaani mashabiki ndo wanaoumia. Wanasema isei ni dharau. Umeona, ni dharau. Unaona sasa timu imekuwa mbovu, tunafungwa tu, Yanga anatufunga anapotaka, mpaka sasa hivi wanatutaka tena. Ushanielewa? Kwa hiyo nje ya uwanja Simba anachezewa sana na amekuwa dhaifu kwenye hilo eneo. Watu wa kuitetea Simba, yani wana Simba wenyewe, nao pia wanajikuta wamegawanyika. Utamkuta hawa mashabiki wanaofahamika sana, kina GB 64 na wenzake kadhaa wanatetea uongozi, sio?
Uliopo.
Lakini ukimkuta Dr. Mohamed baba yake Ally Kamwe, ametoa msamiati ambao ni wa ovyo, wao wako kinyume na uongozi na ndio wanaoshinikiza kwamba kiongozi Mangungu ajiengue, yani ajiuzuru. Na wanaamini Mangungu akijiuzuru labda ndo mwarobaini. Kitu ambacho naona kwamba wanajichelewesha, kwamba ulikuwa ni wakati wa kuja pamoja, kujua ni wapi waliposhindwa, ingawa kwa sisi ambao tuko nje na huo wigo wa mashabiki hao, tunaamini Simba wamejitahidi kwa sababu walikuwa na kikosi kipya, wachezaji 10 na hivi wote wapya. Kwenye kikosi cha kwanza unaweza kukuta ni wachezaji watatu regular ambao walikuwepo na ambao walikuwa wana uhakika wa kuanza. Umeelewa?
Sawa.
Zile fullback zao labda na nani mwingine huyo Shemalon, lakini baadaye alikuja kupata majeruhi, lakini na Ngoma pia kwa sababu alikuwepo msimu pia uliopita.
Shemalon na
Kwa maana hiyo wanajichelewesha wenyewe. Ndio maana Mohamed Dewji ameambia kwamba watulie. Kwa hiyo sioni kama wana tija ya kuanza kuvurugana sasa hivi. Watulie, usajili unahitajika, wajipange vizuri, wana nafasi ya kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo kelele zile za Yanga, zile propaganda za Ally Kamwe na kikundi chake pale zinawatibua Simba nje ya mchezo.
Ndio zinawafanya waanze kumtaka Mangungu aondoke. Lakini hizi zilianza hata msimu uliopita pia zilikuwepo. Kwa nini ziwe hizi za Ally Kamwe za juzi tu hapa?
Ambazo Msimu uliopita alifaulu Mangungu, lakini alifaulu kibishi. Umeelewa? Kumbuka hata mkutano wao wa mwisho walioitisha ulikuwa na ulinzi mwingi sana. Uzuri nyie BM mlienda pale. Kwa hiyo taarifa mlikuwa mnatupa, ilikuwa ni mkutano wa mwaka, lakini pia ulikuwa na ulinzi mzuri tu. Kwa hiyo ungeenda na mabango yako pale, na kuna watu tayari walikuwa washatangazwa mpaka kutafutwa na polisi kwa sababu viongozi waliolalamikia akiwemo Dr. Mohamed, si ndio? Baadaye inasadikika alienda kuomba radhi. Sasa tena ameanza kuchokonoa Mangungu na alimtumia message ya wazi akiwa kwenye press.
Akaisoma na akaisoma.
Akaisoma. Kwa Simba watulie, wanaweza akafanya vizuri.
Sasa ukisema watulie wakati huu ambao Simba bado kuna fuka moto, huoni kama ndo wanazidi kile kidonda kuikomaza zaidi kiendelee kuwepo?
Utulivu ndo hata hivyo vidonda vitatulia kwa sababu hakuna mtu anaweza akawa perfect. Watu wanalalamika kwamba mwekezaji au mfadhili aliingiza pesa, wachezaji walipwe siku tatu au siku mbili si kabla ya game, na wanalalamika au mashabiki ambao kina Mo kwamba bwana mwenyekiti hakulipa na ndio maana timu ikacheza chini ya kiwango, lakini pia wanalalamika kwamba aliitwa na mwenye nchi Chamwino, ambapo wakatoka na maazimio. Maazimio hayakutangazwa, ila picha ndo zilitamalaki kwenye mitandao na kila mtu akilimu kichwa akaamini kwamba bana mwenye nchi amesema bana mechi ichezwe.
Mechi.
Ushanielewa? Kwa hiyo Mangungu hakuleta mrejesho kwa mashabiki, wanachama wake na mashabiki. Ndicho wanachohoji kwamba okay, umeitwa na mwananchi, sawa, na haki kabisa kuintervene Mheshimiwa Rais, lakini kwa nini wewe mrejesho utupi mzee? Nini mmekubaliana? Badala yake unasema timu, taarifa iliyopo ni ile ile iliyosema kwamba hatutacheza mchezo tofauti kama utaahirishwa tena huko. Lakini wewe imefika saa 5 mna tweet kwenye kurasa rasmi ya club kwamba tunaenda kucheza, mechi ipo.
Mechi ipo.
Maana yake umetumia wao wanavyotafsiri mashabiki kwamba umetumia njia fulani ya kudhoofisha nguvu ya mashabiki kwamba wasiende uwanjani.
Wasiende uwanjani.
Of course wana hoja. Kwa hiyo vitu Simba waweke silaha chini, wajadiliane mambo yao wayamalize, wasajili vizuri, wanaweza kafanya vizuri.
Hivyo nakumbuka mwanzo nilikuuliza hivi, wanachama ama mashabiki wa Simba kwa hiki anachokifanya ni wapo sahihi zaidi ama wapo sahihi? Umesema kwamba ngoja ngoja, umekuja ukajibu kwamba kile ambacho alikifanya mzee Mangungu kwamba kutowapa mrejesho umeweka kama ni kosa, si ndio hivyo?
Nusu.
Sasa bila rudi kwa hicho alichokifanya Mangungu kutowajuza wana Simba ambao ndo wenye timu, yeye ni kiongozi lakini wenye timu ni wanachama, hakitoshi kumtoa madarakani,
Hapana, mi ni muumini sana wa kuamini utaratibu. Mangungu alivyoingia ndivyo atakavyotolewa.
lakini naye ameharibu utaratibu
Aliingia kwa uchaguzi, utaratibu gani ameharibu?
wa kutowajuza wanachama.
Sawa, anakamatwa kwenye mazingira tu, lakini hakuna sheria yoyote kwenye katiba ya Simba inayomtaka akiongea na kikao na kila mtu aje akwambie wewe au amwambie mshabiki. Lakini kwenye mazingira, tuje pamoja. Iwapo Simba wametoka Chamwino, sawa, wakaenda kucheza mechi kama walivyocheza, alafu wangeshinda, kuna mtu ameongeongea, si ndio?
Asingekuwepo kwa sababu raha ya ushindi.
Iwapo Simba angefunga RS Berkane, sawa, pale Zanzibar, akatawazwa kuwa championi wa Afrika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kuna hizi kelele zingekuwepo?
La shirikisho. Sisi mabingwa.
Nyinyi mabingwa. Kwa maana yake tukubaliane, kuna mtu unaweza kuhukumiwa katika mazingira, yani situation inaamua kwamba mzee ulijilipua, matokeo yamekuja hivi, basi tukunyooshe. Hey.
Kwa ni sahihi kumwambia atoke.
Kumwambia atoke sio sahihi. Sawa, mimi ni muumini wa utaratibu, kumwambia kwamba atoke sio sahihi, na kwamba huu ni wakati mgumu wa Simba kwa sababu ndo wanatakiwa watengeneze kikosi, watengeneze timu. Leo sasa hivi kuna propaganda nyingi, mchezaji fulani atoke, mchezaji fulani atoke, atoke, atoke. Kuna wachezaji wengine wazuri Simba wanataka kuwaacha labda kwa kelele za mashabiki, na mashabiki wale wengine hawajui, pengine upande wa pili, na pengine wachezaji wale upande wa pili wanawataka. So unaona? Kwa Yanga wanaweza kafaidika kwa kelele na vurugu na kuto kustahimili kwa mashabiki wa Simba pamoja na wachama wake.
Sasa kinachowaliza wengi, yani unajua katika yote unaweza kukosa ubingwa ukafanya nini, lakini ukawa umemfunga mtani wako. Umeona?
Mm.
Hicho ndo kinachowaumiza. Nimeona kuna mtu mmoja ameandika kwamba kuna misimu 7 hivi, miaka 7 Simba aliweza kupata ushindi mbele ya Yanga.
Mm.
Lakini katika miaka hiyo 7 Yanga alibeba ubingwa.
Mm. Mm.
Umeona tofauti hiyo?
Mm.
Sasa ndo hicho wanacholalamikia sasa ni hoja kwamba kwa nini sisi tusimfunge?
Mm.
Yaani kwa nini?
Mm.
Maana yake sisi utawala wa MANGUNGU umeshindwa ile nje ya uwanja kuitetea Simba.
Mm. Mm.
Matokeo yake ndio wana timu nzuri lakini wanashindwa nje ya uwanja.
Mm. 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 Nikuulize kitu. MANGUNGU huwa anacheza?
Acheze.
Kosa la MANGUNGU ni nini kwamba mpaka uanze kumtaka umtoe kabla ya uchaguzi?
Wanasema wenye timu wanasema hivi, ameshindwa kuitetea Simba nje ya uwanja.
Mm. Nje ya uwanja, ukisema nje ya uwanja maana yake mambo ya uchawi au? Au usicheke, tunakuuliza mambo ya uchawi au?
Ukisema mambo ya nje ya uwanja yanajumuisha pia maandalizi ya mchezo wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na kama ulivyosema mwanzoni, umesema kwamba hela ilitumwa zikapita siku 3 ndo akapewa.
Mm.
Nje ya uwanja hiyo. Kwani naelewa?
Ni nje ya uwanja.
Mtu amechelewesha kwa ameharibu.
Mpira wa Bongo bana na matatizo yake mengi. Unajua shida ya mpira wetu wa Bongo. Sasa hivi kama nchi tuna agenda ya kitaifa. Tuna agenda ya AFCON na CHAN. Lakini utajikuta wabongo sisi yani. Tunashangaa tunazungumzia Conte, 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 Akoa, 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 vitu kama hizo. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo tunacheleweshana wenyewe. Simba watulie. Watulie. Tena Mohamed amemwambia kabisa, Mo amemwambia bana watulie, kwamba ameongea ujumbe mzuri sana. Kama watulie, tunajua yapo mambo mengi ambayo Simba yanaumiza nje ya uwanja. Watibu huko nje ya uwanja, lakini wasimfuate kwa sababu uongozi sio MANGUNGU peke yake. Kuna bodi iko pale.
Sasa mtu ambaye wanachama na uwezo kumtoa ni MANGUNGU.
Okay.
Sasa wanaendaje kuwatoa wale wengine? Kwa mfano wanamtoaje mwekezaji?
Kama wanataka kumtoa MANGUNGU, wasubiri uchaguzi. Na huu ni mwaka wa 4.
Bado mwaka mmoja. Kwa
Mwaka wa 4, mwakani anamaliza.
sasa wewe unapowaambia kwamba wasubiri mwakani, maana yake unataka tena maumivu waliyopata misimu hii waongeze na msimu ujao.
Mm. Mm. Una uhakika MANGUNGU akitoka leo Yanga atafungwa na Simba?
Tunasema kwamba
Wewe umebeba au mashabiki hao wanaomtaka MANGUNGU atoke?
ndio wanamtaka aondoke.
Una uhakika kwamba MANGUNGU akitoka Yanga atafungwa na Simba?
Kuna uwezekano kwa sababu wanaamini kwamba MANGUNGU ndo anasababisha yote haya.
Da, mimi nakuwa nyuma sana kumhukumu MANGUNGU aisee. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Ehe.
Kwa hiyo MANGUNGU pale yule Kamara ile faulo labda aliyoifanya pale MANGUNGU alikuwepo.
Si ndo mambo ya nje ya uwanja.
Twende taratibu bwana. Mpira bwana, hivi tuongee kwa details. Ile faulo iliyofanyika pale. Ile contact ya Kamara na Pacome.
MANGUNGU hahusiki. Na Pacome.
MANGUNGU alikuwepo pale.
MANGUNGU hahusiki, ni wachezaji.
Ile Mzize anamkamua mtu kwenye kona kule, inapigwa nyuma ya mabeki, anamkimbia yule beki, anakimbia anaenda kumchambua Kamara pale. MANGUNGU alikuwepo.
MANGUNGU hahusiki hapo.
MANGUNGU anafundisha timu.
Hata uwanjani hakuwepo kwanza siku moja.
Sasa tujaribu kuheshimu watu na nafasi zao. Watu wajue wapi walipoanguka ili kusudi waweze kurekebisha. Lakini ukianza kumhukumu mtu kwa mambo ya jumla jumla, nadhani tunakuwa hatuwatendee haki viongozi na hatujitendee haki sisi wenyewe hasa au mashabiki wanaotutazama.
Sawa, sasa mfano sasa ukaulizwa Simba inafeli wapi?
Mm.
Umesema wana kikosi kizuri, wana kila kitu.
Mm.
Simba inafeli wapi?
Swali zuri. Nafikiri Simba ina feli sana kwenye baadhi ya maeneo, wanashindwa, sio usajili. Simba wanasajili vizuri sana, lakini namna ya kumeneji vitu ambavyo viko nje ya uwanja, ushanielewa kwamba visiwaumize wachezaji, umeona, visiwabebe wachezaji, imekuwa changamoto, kwa sababu unakuta hizi kelele hizi za kina Ally Kamwe, kina nani wale wakishaumua tayari unashangaa na hawa wanajibu, mashabiki wa Simba wanaamka nao. Kumbe mashabiki wa Simba wanaenda kuiathiri timu yao moja kwa moja, kwa sababu wachezaji hao wana simu, wachezaji hao wanafuatilia, wanafuatilia uchambuzi, mahojiano kama hao wanafuatilia, wanasoma kwenye mitandao, wanasoma magazeti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kuwaathiri moja kwa moja. Kwanza wanakosa morali kama wachezaji ambao ni watendaji na ndio wanatakiwa kwamba watoe matokeo kwenye pitch. Yes.
Umenikumbusha ukasema kwamba wachezaji wakisemwa wanafanya vizuri. Ukanikumbusha tukio la Kamara.
Mm.
Sasa ile la MANGUNGU kusemwa, si na yenyewe inawezekana akafanya tu vizuri.
MANGUNGU.
Uzuri Mangungu mwenyewe kichwa ngumu. Neno ngungu unaelewa vizuri? Ngungu unaelewa maana yake vizuri? Yeah, yule yule roho ya paka.
Ngangari.
Yeye unasema atoke, anasema mimi sitoki bwana. Mkitaka kunitoa kwenye uchaguzi, kwenye boksi.
Hivi kuna scenario ambazo nazikumbuka ziliwahi kutokea nini pale Misri wakati mechi ya Al Ahly na Zamalek inashindwa kufanyika, Al Ahly wameingia mitini kwa sababu ya marefa na vitu vingine. Kuna baadhi ya watu waliondoka kwenye shirikisho kwa sababu ya hizo lawama, lakini pia kuna watu Al Ahly waliondoka, umeona. Sasa sisi ni kitu yani hapa Tanzania kwenye hivi vilabu, kipi ambacho kinasababisha mtu asiondoke, akubali tu kwamba mimi nimekosea basi naondoka, timu yenu ifanyaje, ifanye vizuri? Yaani kipi ambacho kinakuwa ni kigumu?
Kwa kesi study ile ile ya kuahirisha dabi na scenario zote za dabi ya tarehe ngapi, tarehe 8. Uliona ameondoka Kasongo, sawa, ila ameondoka pia nani yule mzee Mguto, si ndio? Wale ndo walifanywa kafara. Lakini ukizingatia press walioifanya wao wenyewe, walisema kuna mtu alipiga simu. Kwa hiyo mchezo wetu wa mpira, soka letu, kivyetu vyetu.
Sawa, na mimi nakurudishia sasa. Kwa mfano kwa Mangungu, ni kipi ambacho kinamfanya asitoke?
Kwa nini unalazimisha Mangungu atoke?
Si kwa sababu hizi scenario tunaziona watu hawakutaki, kwa nini unang'ang'ania?
Hasa kutoka mtu kwa shinikizo ni utashi wake. Yaani kuna muda mtu anaweza anajua alivyotafuta uongozi wenyewe, anajua harakati alizozifanya, anajua alipatapataje yani. Alafu unakuja kumtoa tu kirahisi, umetoka huko unapiga kelele, labda mna mambo yenu ya nje ya uwanja, unataka kumfanya nini? Kumtoa. Kwa hiyo nafikiri utaratibu tu ufuatwe. Wavumilie Simba. Mwakani sio mbali.
I see.
Sio mbali, wajipange. Yep.
Okay, sawa. Sasa mimi najiuliza hapa, unapowaambia mwakani kuna mashabiki kama akina Dr. Mo, akina Mandala, wanaona kama yani msimu ujao tena mtu aje apite pale aonyeshe makombe yake, aimbe na nyimbo za Simba afu anaondoka. Naona kama zile ni dharau kiasi fulani hivi. Yani kwa nini sisi tunatendewa dharau kama hizi?
Swali moja tu ambazo unaweza ukajiuliza. Wameshamwandaa mbadala Mangungu.
Sidhani.
Umeelewa vizuri?
Sidhani.
Wanaenda kwenye uchaguzi, uongozi ukilegalega pia ni changamoto. Kwani wasiimarishe uliopo ili kusudi waweze kupita salama kuelekea huo msimu tunaoanza?
Lakini walianza zamani hizi harakati kaka za kumtoa Mangungu.
Za ndo akataki mwenyewe.
Unakumbuka ile kauli kwamba kuna mtu anasema alinikuta chooni.
Anacheka yeye.
Unazikumbuka?
Mangungu. Nakwambia Mangungu roho ya paka. Kwa hiyo wasimlazimishe kutoka. Watumie utaratibu wa kufanya nini kumtoa Mangungu. Dr. Mohamed ni rafiki yetu pia, BM nafikiri unafahamu. Na rafiki anaangalia. Kwa hiyo wajitahidi. Na hiyo pia ni funzo nani Kastuli kwamba once mnapokuwa na election katika club, hakikisheni mnaweka watu ambao mmewafanyia vetting, mnawafahamu vizuri, ni kindakindaki wa timu yenu, ili msije mkaanza bana tayari huyu ndugu yake na Salamu, sio ndugu yake na nani. Ah, come on. Haiwezi kuwa hivyo.
Kwa hiyo
Kwa watumie fursa ya sanduku vizuri la kura.
kipindi kile kama walikuwa wasingekuwa wanamtaka Mangungu wangemchagua tu Nkamia.
Kama Nkamia alikuwa sahihi kwao, wangemchagua Nkamia.
Soka. Soka inauma.
Ndio hivyo sasa, watu wanaumia, na watu wanakufa.
I see.
Ndio.
Sasa tukiwa tunamaliza hapa kwa Simba. Mo ametoa maelekezo nini cha kufanya, atafanya nini kwa mashabiki na wanachama, lakini pia kuna baadhi ya wanachama ambao bado wao wanasema utawala tu uendelee, umeona. Lakini baadhi yao wanaosema utawala uendelee, baadhi yao kipindi kile cha wakati Mangungu, sekeseke la kwanza la Mangungu, wao ndo waliongoza mistari
Ya kumweka madarakani Mangungu.
ya kumtoa kwamba hatumtaki Mangungu.
Sasa hivi wanataka aendelee.
Sasa hivi wanataka aendelee. Wale waliokuwa wanasema Mangungu abaki kipindi kile, sasa hivi ndo wanamtaka Mangungu aondoke.
Kwa hiyo kuna changanyikeni hapo.
Kuna changanyikeni hapo. Hauoni kama na msimu ujao tena ataendelea yale yale, watageuka tena, wanaotaka endelee watarudi tena huko.
Ndio nilivyosema wanahitaji kauli moja.
Kutoka katika viongozi hasa wanaowaheshimu sana. Nimeona Mohamed Dewji ameweza kutweet, amewaambia watulie, anajua kinachoendelea na kama uongozi wanapambana kuhakikisha wanaiweka Simba sehemu inayostahili.
Hauoni kama kuna haja ya kuitisha mkutano wa dharura?
Mkutano ulikuwa ni kitu kizuri sana wa dharura, lakini tunaangalia zimebaki siku 19 tu mashindano makubwa ambayo sisi tumepewa kuhodhi kwenye nchi yetu tunaanza. Kwa hiyo automatic akili zetu sisi zinaelekea kitaifa, ni utaifa zaidi. Ukianza kuitisha tena mikutano mingine ya club concentration kinchi unatuhamisha sasa.
Inapotea.
Kwa sababu kumbuka katika maandalizi haya kuna viongozi wanashiriki kutoka kwenye hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Inawezekana ni wajumbe kwenye kamati mbalimbali za kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanya vizuri kuhosti mashindano haya makubwa barani Afrika. Kwa hiyo sioni kama wanaweza wakafanikiwa kufanya hivyo, kutengeneza kuita mkutano wa dharura watu wa Simba.
Mkutano. Hata akiusogeza tu mbele baada ya chani kuisha.
Ligi ishaanza hapo sasa.
Basi wanaseti tu kwamba ligi inaanza tarehe 15, sisi tunafanya tarehe 10.
Basi utawatumia email Simba wape ushauri uone kama watakubali viongozi. Ndio.
Kwa hiyo tusubirie tu mkutano mkuu wa
Mwakani sio mbaya, sio mbali. Wanani wapambane, sasa hivi wapambane, weka malengo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Yeah.
Wanaamini timu ilikuwa inajengwa ile inaanza kubomolewa. Sasa hicho cha kusubiria mwakani huoni kama bado ni mateso yale?
Ngoja tusubiri kwa sababu ndo wameanza kuwaacha baadhi ya wachezaji. Tuone watawaacha wangapi na maingizo mapya yatakuwa wachezaji wangapi.
Sawa.
Yep.
Mimi nikushukuru sana mwana BMTV Tanzania. Mwenzangu alikuwa ni Peter Luse, mimi ni Kasule Elias. Kwa sasa hatuna la ziada. Bye.